Sawa. Wapenzi watazamaji, tupo hapa bwana na walimu mmoja ya wahadhiri wakubwa sana hapa Afrika Mashariki, naweza nikasema hivyo. Tupo na Mwalimu Suleiman Mbogo, tupo na Mwalimu Ndacha. Kubwa ambalo tutakuwa tunajadili ni kuhusiana na utata juu ya hizi dini mbili za Uislamu na Ukristo na maswali mengine mengi sana ambayo huwa yanajitokeza kuhusiana na Ukristo na kuhusiana na Uislamu, hasa Waislamu wakisema Ukristo sio dini ya kweli, wakati na Wakristo nao wakisema kwamba Uislamu sio dini ya kweli. Sasa leo tutakuwa tunaongea hapa, tupo na Mwalimu Ndacha. Kwanza Mwalimu Ndacha, nikusalimie. Habari kwanza, wasalimie ndugu zangu wasimulizi.
Kwanza wale ambao wanafuata mtandao wa Simulizi, Najua ni wengi ambao ni Wakristo na pia ni wengi ambao ni Waislamu.
Yes.
Kwa Wakristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi mahali popote mlipo. Na wale ambao ni Waislamu, asalamu alaikum mahali popote mlipo. Karibuni katika kipindi hiki. Asante.
Okay, sawa Mwalimu Mbogo, hasa leo tumekutana hapa Ndacha, tupo na wewe. Kubwa kabisa unalosema, kwa nini hasa limetukutanisha? Kwa nini ukaamua tuwezi tukaongea tu mitandaoni kila mtu akarekodiwa kwake, tukutane live nini kubwa?
Nianze kwa kutoa
Kwanza uanze kwanza kwa kuwasalimia sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetumba sisi na wale wa kabla yetu. Makusudio mazima ya Mwenyezi Mungu kutuumba ni kwa ajili ya kumwabudia yeye. Ndugu zangu, kilichosababisha leo nimeweza kumfata Ndacha hapa alipofikia, tuko Bunju hapa ninavyozungumza, na mimi nimetokea Kigamboni kule. Sasa nimekuja kwa sababu asubuhi niliona message za Waislamu baadhi na wakawa wananiambia hebu ingia WhatsApp. Nikaingia WhatsApp, wakaniambia bwana Ndacha anatamba, kuna maneno mengi ameyazungumza, na mbaya zaidi tunaona hata yule mtangazaji pamoja ni Mkristo, kitu tunamuona anauelewa mkubwa, kitu tunaona kama vile Ndacha kamteka, kama vile naye anakubaliana na yale yaliyozungumzwa na Ndacha. Nikamwambia kwani ni jambo gani? Wakanitumia linki. Kwa hiyo nikajaribu kuitazama. Sasa wakati tunawasiliana ili niweze kumtafuta Ndacha nijue alipo, nikalazimika sasa hata hiyo linki nimeitazama nikiwa kwenye basi na kuja huko. Kwa hiyo nimeitazama, kuna hoja ambazo amezungumza na Waislamu baadhi yao wametia shaka, wakataka kujua kwamba mimi najibu nini. Sasa walitaka kwanza nijibu, nimtafute Simulizi. Wengi wale wanipigia wananiambia mtafute Simulizi ujibu zile hoja za Ndacha. Nikamwambia kama Ndacha hajaondoka, hata kama anaondoka, kama anawasa walau hata lisali moja au nusu saa, mimi niko tayari kukutana naye popote. Kwa bahati amepewa taarifa na tuliwasiliana, ukasema Ndacha ushamwambia, ukaniambia wewe unakuja huko na mimi nikamwambia napanda basi. Kwa hiyo sikuona yale ya kujibizana. Unajua yale ya kujibizana, unajua hata shambani ukikuta panga linakata migomba, basi unaweza ukaliona ni kali panga, lakini ukiliingiza kwenye mti mgumu ndio utajua panga halina makali.
Ndio.
Sasa Ndacha alikuwa peke yake.
Yes.
Kazungumza anavyotaka, na wenyewe mtajua, dunia itaona kwamba Ndacha alichozungumza hakikuwa sahihi na mtashuhudia. Yaani mimi nataka watu washuhudie. Na bahati nzuri ni kwamba nilisikia pale sema Noble Quran nimesahau. Mimi nimekuja nazo mbili kama mnazoziona hivi.
Okay.
Lengo langu lilikuwa kuja nazo kwamba sija kaleta sababu. Huenda watu wakaona inawezekana Noble Quran ndio inauangamiza Uislamu. Kaja nazo mbili. Ili kwamba sija kaleta sababu kama kweli hana, nampa shika hii na mimi nashika huku.
Sawa.
Ndio maana umeona ziko mbili, lakini kwa bahati mwenyewe anasema alikuja nazo ila aliziacha alipofikia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuja nazo ilikuwa sababu ni yeye. Kwa hiyo mimi nimemfuata. Sasa yale unajua yale ya kujibizana tu kwamba umeangalia klipu ukawa unajibu.
Okay.
Umejiandaa na inawezekana pia unamuonea mwenzio kwa sababu huko naye. Sasa niko naye Ndacha azungumze kama alivyozungumza jana.
Sawa.
Ili tufundishe huko.
Mimi ndo nitakuwa kama moderator ndo ambaye nitakuwa nawauliza maswali. Lakini nataka niwape hii hapa kwa faida. Nitakapokuwa Mwalimu Ndacha, nitakapokuwa namuuliza swali Suleiman Mbogo, ukaona ile swali labda nakosea kukukoti, unaruhusiwa kulirekebisha umuulize mwenyewe. Na wewe mwalimu, ukiona nauliza swali ambalo la upande wako namuuliza Ndacha, alafu unaona nakosea, unaruhusiwa kulirekebisha ili unisaidie tumuulize, tumbane hapa hapa. Sawa. Swali langu la kwanza nalo ni kuhusiana na, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia dini. Ipi dini ya kweli? Dini kwanza zilitoka wapi? Kitu kimoja ambacho kwanza nilikuwa nakijua mimi tangu zamani ni kwamba Uislamu umeanzishwa na Nabii Muhammad, Mtume Muhammad. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikishangaa kwamba hii ni dini ya manabii. Sasa labda leo wewe unaweza ukatusaidia tujue Uislamu Ulitoka wapi? Nani aliuleta? Kwa sababu wote hapa tunachojua ni kwamba aliuleta Mtume Muhammad akiwa na miaka 38. Nakumbuka ile swali nimewahi kukuuliza hata wewe kwamba kwa miaka 38 yeye Mtume Muhammad ameanza kuwa mtume akiwa na miaka 38. Kwa miaka mingine hii yote ya nyuma Uislamu, Mtume Muhammad alikuwa ni dini gani na hapo alibadilikaje? Kwa hiyo ndo tunaanzia hapo. Mtume Muhammad Uislamu aliupata wapi? Na kwa sababu sisi tunajua kabisa kwamba yeye aliuleta. Kama tutakuwa na material mengine ambayo yanaonyesha hajauleta yeye, sawa, unaweza ukautoa.
Vizuri. Kwanza swali lako ulianza kwa kukosea kwa sababu hakuna sehemu mtume alianza utume na miaka 38. Hilo kidogo utakuwa umekosea katika kukoti umri huo.
Ila okay. Sawa.
Lakini Mtume swalla salam alianza utume akiwa na miaka 40.
Okay, sawa.
Ndio sira inavyotufundisha. Kwa hiyo na wale watazamaji wajue hilo kwamba msingi ambao ameanza nao kwanza alikosea umri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza utume akiwa na miaka 40. Sasa swali lako umeuliza kwamba yeye ndio ameanza kuutangaza Uislamu akiwa na miaka 40. Sasa swali lako ni nini hapo? Hebu liweke wazi, nitakavyojibu nijibu ulichouliza.
Swali langu ambalo linabaki wazi.
No.
Mtume aliupata wapi Uislamu?
Vizuri. Kwanza kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kuna kamera imezima hapo.
Yes.
Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 30 aya ya 30 kwamba Mwenyezi Mungu anasema na uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Unaona? Dini hii ambayo Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa, naomba tusome.
Sawa.
Naomba tusome hapa.
Unaweza kuwa unataja akakusaidia mwenzako kusoma hapa.
Basa 30 30 Qur'an.
Okay. Okay.
Haya, 30 30 Qur'ani eh?
Na.
Nitakusaidia kusoma hapo.
Sawa.
Nitakusaidia kusoma. Katika 30 30 Qur'ani inasema hivi. 30 30 Qur'ani inasema, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Na.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaubia watu, yani dini hii ya Kiislamu inayoafikiana barabara na umbo la binadamu.
Na. Ndio.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Unaona? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ulivyouliza, kwanza Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ambao ndilo umbile ambao Mwenyezi Mungu amewaumbia watu.
Ndio.
Kwani hakuna mabadiliko katika maumbile viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza kila mwanadamu, yani hii ndio dini ya watu.
Ndio.
Kila mtu, ina maana wewe unayeniuliza, Ndacha na wengine, dini ambayo Mwenyezi Mungu ametaka watu wawe katika dini hiyo ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni mtu. Kwa hiyo anapaswa kuwa Muislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ameupata Uislamu kwa sababu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia watu wawe katika dini hiyo.
Sawa.
Naam.
Sasa swali ni hilo hilo linatoka kwenye Qur'ani. Hiyo Qur'ani, maneno hayo ni ya Mwenyezi Mungu ambayo yalishushwa kwa mtume.
Naam.
Yeye ndo amekuja kuyaandika kwenye Qur'ani. Wale sasa wengine ambao walikuja kwanza kuyasikia, wale walioandika ndo walikuwa wanayasikia kwa mara ya kwanza. Walikuwa wanajuaje kwamba hiyo dini ni ya Mwenyezi Mungu na mtu wa kwanza kuwaambia hayo maneno ni Mtume Muhammad?
Vizuri. Kwanza Uislamu haukuanzia hapo kwa Muhammad. Na kuna kitu nimeweza kukiona ambacho kilizungumzwa jana na leo nitataka akithibitishe tena kwamba Uislamu kaanzisha Nabii Muhammad.
Sawa. Sawa.
Hakuna sehemu inayosema Uislamu kaanzisha Nabii Muhammad, japo alikoti katika kitabu cha Biblia ya Afrika kuna maneno ya mwisho kule neno Uislamu.
Ndio.
Alikoti yale maneno, lakini yale maneno naweza nikasema ni ya juzi, yameandikwa juzi, sababu ya Biblia imeandikwa juzi. Na kama atakubali ni maneno ya tangu zamani kuonyesha Muhammad kaanza dini, kuna maneno pia nitamlazimisha naye ayakubali ndani ya Biblia ile ile baadaye.
Sawa.
Sasa tunapokusudia Uislamu kwamba Muhammad yeye ndio amekuja kuambia watu, lakini tukiangalia sira, labda turudi katika sira kabla ya Qur'an. Kuna vitabu vya sira. Sira maana yake vinaonyesha historia inayokuanzia nyuma ya Muhammad nyuma, ukiacha nje ya Qur'an.
Okay.
Kwa mfano, sijajua kama kitabu hichi anacho, maana naye anasema ana vitabu.
Ndio.
Kuna kitabu kinaitwa Ar-Rahiq wal-Maktum. Sijui kama anacho, maana anajisifu ana vitabu.
Okay.
Ar-Rahiq wal-Maktum, tusome ukurasa wa 37.
Vitabu vya sira hivyo vitabu vya historia.
Vitabu vya sira, Hivyo ndio vitabu vya historia.
Kuna Muislamu mmoja nilikuwa naongea naye anasema vitabu vya historia na hadithi sisi hatuvikubali, tunataka Qur'ani tu. Lakini sio mbaya kwa sababu shehe mwenyewe upo na unatumia.
Mimi bahati nzuri mimi sio muoga.
Okay.
Na ndio maana mimi nakubali kitabu chochote kisomwe.
Sawa.
Alafu tukifundishe.
Sawa.
Ar-Rahiq Al-Maktum.
Sawa.
Ukurasa, ngoja nitafute.
Haina shida.
Na sasa naomba nivae miwani kidogo.
Sawa.
Kwa sababu macho yangu hapa nimekuja na miwani, nimejiandaa kwa sababu kuna vitu vingine huwa nashindwa kuvisoma, macho yangu kidogo yanasumbua. Unajua tunasoma sana vitabu hasa usiku muda mwingine.
Leo tuna uhuru wote.
Ehe, sasa
Kimbiza kimbiza.
Sasa wenye kusoma kitabu Ar-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 37. Ina sehemu kichwa cha habari kinasema dini za Waarabu. Kwa hiyo tunaanza nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu kubwa ya Waarabu walifuata da'wa, wito wa Ismail, huyu ni Nabii Ismaili, wakati alipowaita kwenye dini ya baba yake Ibrahimu.
Ndio.
Alafu tutajua sasa dini ya Ibrahimu ni nani. Hapa tunakuja kwenye sira. Kwa hivyo walimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu kwa muda mrefu. Walidumu katika imani hiyo mpaka ukafika wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafundisho na yale ambayo yaliyofanywa kwayo. Kwa hiyo hapa sira inatuonyesha kwamba watu ambao walikuwa wanamfuata Nabii Ismaili, ambaye Ismaili alikuwa anamfuata Nabii Ibrahim, baba yake, dini ya Nabii Ibrahim, ambao ni dini ya Uislamu, tutakuja kuthibitisha mbele huko. Kwa hiyo walikuwa wakifuata Uislamu, lakini mafundisho walidumu katika dawa ya wito wa kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja na kumwabudia, lakini kafikia wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafunzo ya yale ambayo walionywa kwayo. Kwa hiyo mwishoni walichobaki nacho ni tauhidi. Kwa hiyo walisahau mafundisho yote, walichobaki nacho ni tauhidi, kwa maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mafundisho mengi, kwa sababu pamepita miaka mingi hapo hakuwepo mtume hapo katikati, lakini wakasahau baadhi ya mafundisho, lakini wakabaki na tauhidi kwa maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja. Anasema peke yake, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Idadi ya alama za dini ya Ibrahimu alayhi salamu mpaka alipokuja Amri bin Ruwai. Amri bin Ruwai, yani alama za dini ya Uislamu zilifika mpaka kipindi anakuja huyo Amri bin Ruwai, kiongozi wa Khuzaa aliyekuwa anafahamika kwa mambo mema. Huyu alikuwa anafahamika kwa mambo mema. Unaona, miongoni mwa wema wake ni kutoa sadaka. Alikuwa na pupa juu ya mambo ya dini, hivyo akapendwa sana na watu na wakamfuata kwa kudhani. Sikiliza vitu vizuri sasa hapo, watu wajue kwamba watu walikosea wapi na walipatia wapi. Kwa kudhani kuwa kwao kuwa yeye ni katika wanachuoni, yani katika wanazuoni wakubwa na wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio bora mawali. Baadaye Luwai alisafiri kwenda Sham. Huyu Luwai sifa yake tunaambiwa alikuwa akitoa sana, anasaidia watu, anatoa sadaka na watu wakaamini kwamba ni mtu mwema, lakini shida ni kwamba huyu mtu alikuwa hana dini, hana nini? Hana elimu. Sasa akasafiri kwenda Sham. Huko akawakuta watu bado wanaabudu masanamu. Akaona kuwa jambo hilo ni zuri sana. Alidhania kuwa ni kweli kwa sababu Shamu ni mahali pa mitume na vitabu. Akarejea Maka akiwa na sanamu liitwao Hubal, akaliweka ndani ya Alkaaba na akawaita watu wa Maka kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakamwitikia. Watu wa Hijazi wakafuata watu wa Maka kwa sababu wao walikuwa ni watawala wa Alkaaba. Na watu wa Haram, Al-Hiramu, sehemu takatifu, miongoni mwa sanamu yao ya zamani sana ni Manata iliyokuwa mahali paitwapo Al-Mushalla ufukweni mwa Bahari Nyekundu karibu na Hudaidi. Jingine likiitwa Allata.
Ndio.
Unasema ilikuwa huko Taifu, na sanamu jingine waliliita Uza lilikuwa katika jangwa la Nakala. Haya masanamu matatu ndiyo yaliyokuwa miongoni mwa sanamu, anasema masanamu mengine ya ushirikina ulienea sana na masanamu yakawa mengi katika kila eneo la Hijazi. Kwa hiyo hapa tunakuta historia kwamba mpaka sababu ya masanamu yale kuletwa katika ardhi ya Maka.
Ndio.
Kwa hiyo leo tumemtafuta chimbuko kabla ya mtume hajaja, kwamba mtu anaitwa Luai.
Hapo hajaje, yes. Ndio.
Huyu Luai ndiye ambaye baada ya kutoa sadaka sana na akawa anafanya matendo mema, watu wakamwamini wakajua ni mtu ni mcha Mungu. Sasa aliposafiri kwenda Shamu, Shamu ndio sehemu ambayo manabii wengi wamefika, na kule vitabu, yani ahal kitabu tunawazungumzia manake ni Shamu.
Okay.
Kwa hiyo walifika watu wa vitabu walikuwepo kule. Sasa walipokuta watu wanaabudia masanamu wakajua hii labda ni ibada kamili ambayo ya Mwenyezi Mungu.
Kuna neno hapa nataka ulinoti, tutalitumia baadaye.
Na
Watu wa kitabu, maana watu wa kitabu ndo
watu wa kitabu ni wale wanaojinasibisha kuwa wanafuata vitabu vya kale.
okay.
Ehe, watu wa kitabu tutakuja kufafanua mbele. Kwa sababu kuna ahlul kitab alafu kuna utul kitab. Ni maneno mawili tofauti japo yanakaribiana maana.
Kwa Kiswahili.
Kuna waliopewa kitabu na watu wa kitabu.
Okay.
Kwa hiyo waliopewa kitabu na watu wa kitabu ni maneno mawili kama yanafanana lakini yana tofauti.
Okay.
Kwamba kuna waliopewa na kuna wanaojiita watu wa kitabu.
Okay.
Kwa hiyo
Kidogo kabla hatujaendelea sana,
na
Bwana Simulizi, kwanza Bwana Mbogo kitabu aliyochika na mkono amesema tunasoma Ar-Rahiq al-Maktum,
Ndio. Ndio. Ndio.
na Ar-Rahiq al-Maktum ndio hii ambaye niko naye.
Okay.
Yeye hana kitabu cha Ar-Rahiq al-Maktum, hana.
Hii inaitwaje?
Sasa atusomee kwa gozi tu kidogo tu kabla ya kusema maneno mingi.
labda ngoja kwanza kabla mimi ngoja kwanza.
Mbogo, hata sikatai maneno yako uliyoyasoma, lakini uliyasema kitabu cha Ar-Rahiq Maktum. Si alisema hivyo?
Ndio.
Mimi niko na kitabu cha Ar-Rahiq Maktum ndio niko nacho. Ndio hiki.
Labda matoleo tofauti.
Ndio hivi. Sasa labda atusomee kwa ngozi.
Sasa mimi naomba kwanza mimi sitakagi kuwa muongo kwa sababu umekuja hapa ni media na watu wanatutazama.
Naam, naam.
Inawezekana wewe hujawahi kukiona. Unaona? Sasa mimi nataka nikifunue afu usome mwenyewe kimeitwaje. Hapo kinaitwaje?
Wamesema Ar-Rahiq al-Maktum.
Okay.
Na hiki Ar-Rahiq al-Maktum.
Na hicho tukisoma kwenye Kiarabu ndio hicho al-Haq al-Rahiq al-Maktum. Na hicho ni Ar-Rahiq al-Maktum.
Sasa tuseme kwamba ni volume ngapi?
Hii imeandikwa juzuu ya kwanza.
Juzuu ya kwanza.
Basi hapa ziko juzu zote hapa.
Sawa.
Asante.
Kwa kwanza tu ngoja kwanza.
Ni hivyo tu.
Kwanza ulikataa kwamba sicho.
Kidogo nasema kidogo tu, kidogo tafadhali.
Kwanza umekubali kwanza ndicho.
Unajua niona kitabu kidogo wakati niko na kitabu kubwa ya
Na.
Okay.
Ar-Rahiq Maktum ambaye sikuwa nimesoma kwa gozi.
Wewe ina maana
Kidogo tu niona kama ni kitabu ya mtu ameandika lakini akamnukuu Ar-Rahiq Maktum.
Sawa, haina shida.
Kwa hivyo kwanza tukubaliane ya kwamba hii ni Ar-Rahiq Maktum juzu ya
Sawa.
juzuu ya kwanza.
kwanza. Sawa kabisa.
Tuendelee.
Sawa.
Haya, sasa tukuje sasa kutoka hapo.
Kwa hiyo tuko sawa. Ngoja sasa nimalize pointi. Wewe bado hujanani, wewe umetaka uhakiki wa
Oh, sawa.
Kitabu.
kitabu. Kwa hiyo kwanza nimalizie hapo.
Okay.
Ngoja nimalizie hii point ambayo inaonyesha Uislamu kihistoria kabla ya Mtume.
Kwanza kitabu ndio hicho hicho. Kwa hiyo hapa nilichokizungumza hapa, nimekuja katika Ar-Rahiq al-Maktum na hiki ni kitabu ambacho kinakubalika.
Okay.
Sasa kwa bahati tu Ndacha yeye amezoea amenunua kile ambacho kina juzuu tatu. Sasa mimi nimeona kubeba cha juzuu tatu ni mzigo.
Okay.
Nikaamua kuchukua juzuu moja kwa sababu pointi zangu nazitaka humu.
Sehemu utakayotumia sawa.
Ni sawa, inakubalika, inakubalika.
Kwa cha msingi kwanza ndio hicho nimekiweka sawa, lakini kingine tumekuja kwenye historia mpaka masanamu yamefikaje katika ardhi ya Maka.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kusoma historia tukaona na aliyeleta masanamu na akijua, na leo masanamu Mtume swalla salam amekuja akawa ameyavunja yale masanamu eneo lile na leo yamebaki makanisani. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwanza tumeanzia hapo. Kwa hiyo tunapozungumzia historia kwamba Muhammad Uislamu aliupata wapi, ameupata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu historia pia hata nyuma ya hapo bado Uislamu ulikuwepo. Yaani Uislamu hakuanzisha Nabii Muhammad swalla salam. Uislamu amekuja nao Nabii Muhammad swalla salam, hakuanzisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani sasa, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya ya 230,
Ndio. Ndio.
230 ambayo inasema hapa, na bahati nzuri nimeamua kuitumia The Noble Quran ambao aliidai jana huyu. Sasa leo nitaitaka pia na yeye ataitumia. Alafu tuone zile pointi alizoona labda alizikosa jana leo azitumie, alafu mimi nimfundishe kupitia hiyo.
Sawa.
Anasema Nitakuja kwenye tafsiri moja kwa moja. Anasema and who turns away from the religion of Ibrahim, Abraham, kwamba nani atakayejitenga na mila au dini ya Ibrahim. Unaona, anasema except him whom befools himself, ni yule ambaye anaitia nafsi yake katika upumbavu. True, hakika we chose him in this world and verily in the hereafter he will be among of the righteous, kwamba tulimchagua Ibrahimu katika dunia na akhera atakuwa miongoni mwa watu wema.
Okay.
When his Lord said to him, kwamba pindi Mola wake alipomwambia Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu, alipomwambia Mola wake aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Alipomwambia, when his Lord said to him, kwamba Mola wake alipomwambia Ibrahim submit, nyenyekea, au slim, be a Muslim, kuwa Muislamu, nyenyekea kuwa Muislamu. He said I have submitted myself as a Muslim, kwamba nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, Muislamu, to the Lord of the alamin, mankind, jinn and all exists, kwamba nimeelekea kwa Mola wa walimwengu wote, majini na binadamu na viumbe wote. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii kwamba Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahim, maana yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Muislamu wa kwanza, ila Muislamu walikuwepo tangu nyuma huko. Kwa hiyo hapa kwa swali lako ulilouliza kwamba Muhammad ameupataje Uislamu, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini ya maumbile. Kwa maana wewe unaniuliza mpaka Ndacha, yeye alikuja kugeuka kuwa Muislamu baada ya kwenda kubatizwa tu, lakini alipozaliwa alikuwa Muislamu.
Lakini nataka niunganishe kama nimeelewa. Tumetokea kwenye sira ambayo inatuonyesha historia kwamba watu wenyewe hata watu wenyewe walikuwa wanafuata dini Ibrahimu.
Ya Ibrahimu. Naam.
Tumekuja kwenye Qurani ambayo inaonyesha kwamba nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu, lakini katika Qurani hakuna sehemu imeandikwa Uislamu, si ndio? Kwa hapo katika hayo maneno uliyonisomea hapo ya Kiingereza.
Labda nisome kwa matini sasa.
Ndio.
Sikiliza matini ya Kiarabu sasa ambayo ndio original text. Sawa? Inasema waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati laminal musallin. Laminal, anasema laminal salihin, kwamba Mwenyezi Mungu hapa anatuambia and who turns away from the religion of Ibrahim, ni nani atajitenga na mila?
Ndio. Okay, ya Ibrahim.
Mila ambayo ndio dini ya Ibrahim. Tutakuja kuthibitisha tu. Religion of Ibrahim, Abraham, Islamic monotheism, except him whom fools himself, isipokuwa yule aliyeitia nafsi yake katika upumbavu. Kwanza tumeanzia hapo.
Okay.
Sasa pindi sasa tuitafute hiyo neno Uislamu lenyewe.
Hapo Ndio.
Idh qala lahu rabbuhu, alipomwambia Mola wake, kumwambia Ibrahim, aslim. Angalia asili ya neno Islam. Aslim, hii ni amri, fi'lul amri, kwamba kuwa Muislamu, nyenyekea, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Qala, akasema aslamtu li rabbil alamina, nimenyenyekea. Kwa maana Islam ni neno aslamtu li rabbil alamin. Kwa hiyo hapa nimenyenyekea, hapa ni fi'l madhi, kwamba nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Okay, hapo sasa nimekuelewa. Kwamba alimwambia nyenyekea, yeye akasema nimenyenyekea kwa Mola wote, ambao sisi hapa tunatafsiri kwamba alisema kuwa Muislamu, akasema nimekuwa Muislamu kwa Mola
wa walimwengu wote. Kwa hiyo hapa tumeenda kwenye maana ya neno Islamu lenyewe, asili ya hilo neno.
Sawa. Sasa wakati tunaendelea bado nina maswali kuhusiana na Mtume Muhammad na Uislamu hapo hapo. Kwa sababu hapo umetujibu kwanza, tumetujibu kutoka kwenye historia kwamba Mtume hakuleta Uislamu ila alikuja na Uislamu.
Kuja nao Uislamu.
Alipewa utume.
Naam.
Ni nani aliyempa utume Mtume Muhammad?
Kwa hiyo hapa sasa hoja tunaacha kwenye dini tuje kwenye utume au?
Kwa sababu si ndio utume wenyewe ndio wa dini.
Sawa.
Nataka
hiyo sasa hizi zitakuwa hoja mbili tofauti. Ila sikatai kuuliza maswali.
Okay.
Ninachotaka tu kwamba tunastiki kwenye hii hoja ya dini ama tuje kwenye kupewa utume. Hata kwenye kupewa
tunastiki humo ndani. Tupo humo ndani.
Bado
kwa sababu bado tupo humo ndani. Yeye si amepewa hiyo dini, yeye si amekuja nayo.
Ndio.
Tunataka tu tuone yeye akija nayo kwamba yeye ndio ameikuta huko, lakini yeye kule alipewa aje nayo.
Sasa Sawa, hii tayari ninaona nishathibitisha kwanza kuanzia kule kwenye historia.
Hapo tumeona kweli hakuja nayo yeye. Yaani hakuanzisha yeye.
Hakuanzisha yeye na hakuna sehemu ambayo itathibitisha hilo kwamba Muhammad alianzisha Uislamu.
Ningeomba katika swala hilo Bwana Simulizi, katika kipengele hiko ambacho tumeweza kukizungumza, utupe muda ambaye ni kwanza ni kihoji.
Okay. Sawa.
Alafu baadaye pia yeye anihoji.
Sawa.
Wewe utakuwa tu mwenyekiti.
Sawa.
Na mwenye kuona ya kwamba yule anayeulizwa kile anaulizwa hajibu.
Okay.
Sasa kitu cha kwanza ameanzia
historia
katika ukurasa wa 37 wa Ar-Rahiq al-Makhtum ambaye inaongelea dini za Waarabu.
Sawa.
Na haijasema dini ya Waarabu.
Okay.
Maneno ambayo ameanza hapa inasema sehemu kubwa ya Waarabu walifuata dawa.
Okay.
Wito wa Ishmaeli.
Okay.
Kwa hivyo hapa tunapewa habari za Ishmaeli namna anaitisha dawa kwa watu wa Arabu.
Sawa.
Hapa haijaongelea kuhusu Uislamu.
Ndio.
Haijaongelea kuhusu Uislamu. Inaongelea hawa Waarabu walikuwa, ukiendelea hapa inasema wakati walipoitwa kwenye dini ya baba yake Ibrahimu.
Okay.
Haijasema kuhusu habari za Uislamu hapa.
Si ndio hapo hajatajwa Uislamu.
Haijatajwa mpaka hapa haijatajwa. Sasa tuseme ya kwamba kwenye amekuja huko kwenye
Ngoja
ngoja wewe kwanza hebu ongea naye ili msikize hoja zake. Alafu mimi na majibu hapo tu.
Sawa sawa. Hapa haijataja. Anasema kwa hivyo walimpwekesha Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na kuabudu na kumwabudu. Na kwa muda mrefu walidumu katika imani hiyo mpaka ukafika wakati wakaanza kusahau sehemu muhimu ya mafunzo na ambayo walioonywa kwenye mishoni walishobaki nacho. Sasa huku chini kwa yule mtu aliyetaja anasema Waarabu bado wakaletewa ibada ya masanamu.
Okay.
Lakini wakati wa Ishmaeli Waarabu walikuwa wameletewa dawa ya kuitwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Lakini kichwa cha mada hapa ni dini za Waarabu, sio dini ya Waarabu.
Sawa.
Dini za Waarabu. Sasa ile kitu ambaye ningetaka nihoji hapa kwanza, kitu ya kwanza ni ya kwamba nataka kuhusu Ibrahimu.
Labda kwanza kabla ya hapo, ile swali lako la hapo tumalize kabla hujaingiza lingine. Kwanza nijibu hapo.
Nilikuwa nataka kwanza ni hoji. Nilikuwa nataka ni hoji kwanza.
Hoji Ah, basi sawa.
sijahoji. Sijahoji. Mimi nataka ni hoji alafu sasa ndio urudi. Kwanza
watajie watazamaji unasoma ukurasa wa ngapi?
Nimesoma ukurasa wa 37.
Unakoenda mwingine wajue.
Sasa ninasoma ukurasa wa 8 sasa.
Sawa, soma.
Ukurasa wa 8 ninataka kwanza nianze na Biblia.
Sawa.
Sawa.
Nataka nianze na Biblia ndio nikuje kwa hii Ar-Rahiq al-Makhtum. Kwa mfano tukubali ya kwamba Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu.
Sawa.
Ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14.
Ndio.
Mwanzo
13:14.
13:14. Kitabu cha Mwanzo inasema hivi 13:14. Bwana akamwambia Abraham
Ndio.
Alipokwisha kujitenga na Lutu. Hapana, ni 14:13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Muibrania.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Endelea.
Kwanza tukubali ya kwamba katika hapa jina hapa Ibrahimu si Mwarabu.
Okay.
Ibrahimu si Mwarabu. Ibrahimu ni Muibrania.
Okay.
Tukubaliane hivyo.
Sawa.
Alafu sasa Ishmaeli anaenda kuwahubiria Waarabu.
Okay.
Kwa hivyo ataenda kumhubiria habari za baba, imani ya baba yake.
Na kweli nasema hapo ni imani ya Ibrahimu.
Ni imani ya Ibrahimu ambaye ni baba yake na ni Muibrania, si Mwarabu.
Sawa.
Lakini katika Ar-Rahiq Maktum hii inaongelea kuhusu dini za Waarabu.
Sawa.
Sasa hapa tunaambiwa ama kuhusu misafara mitatu mingine Bukhari ameipokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi imenyunyuliwa mpaka kwa mtume katika upokezaji wake. Ni fupi na kisa hicho ni kwa Ishmaeli. Isipokuwa na kujifundisha lugha alipokuwa na kujifundisha lugha ya Kiarabu.
Okay.
Kwa hivyo tunapewa habari za Ishmaeli ya kwamba Ishmaeli hakuwa Mwarabu.
Sawa.
Alijifundisha Kiarabu.
Sawa.
Hakuwa Mwarabu. Sasa mahali ambapo sasa mimi ninapodai sasa ni ya kwamba Ishmaeli hakukuwa Muislamu.
Okay.
Alikuwa kwa dini yake Ibrahimu.
Sasa Uislamu kutoka hapa ndio utakuja kuona huko mbele mahali ulikuja kuanza. Maana hapa hakuna Uislamu huko hapa. Hapa katika hii Al-Haq Al-Maktumu hakuna Uislamu huko hapa. Tumepewa tu dini ya Ibrahimu ambaye Ishmaeli alienda kuhubiria Waarabu, lakini baadaye kukaja masanamu.
Masanamu. Kumbuka Mwalimu Ndacha, ngoja kabla hujajibu.
Naam.
Tumetoka hapa baada ya kusoma hiyo historia tukaenda kusoma kwenye Qur'ani kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Utasema sawa, tuendelee.
Utasema mahali tumechomekea.
Sawa, sawa.
Sasa tunaona ya kwamba huyu Mtume Muhammad kuanzia huku ameenda kwenye pango.
Ndio.
Kwenye pango la Hira huko kuabudu.
Okay.
Ambapo Qur'ani inasema alikuwa hana kitabu na hana imani.
Okay.
Kwa hivyo akienda kwenye pango Muhammad si Muislamu.
Qur'ani ndio imesema alikuwa hana imani wala hana kitabu.
Hana imani wala dini. Hiyo anajua huyu.
Hakuna aya inayosema alikuwa hana imani. Kama unayo toa.
Ngoja nikutolee. Ngoja nikutolee sasa hivi.
Kwa sababu kuna rekodiwa aya iseme kwamba Muhammad alikuwa hana imani.
Nitaitoa, hujui kitabu ni nini wala imani ni nini.
Neno kujua na neno hana vitu vitu tofauti.
Okay.
Sasa umesema hakujua.
Unaona?
Hakujua imani ni nini wala kitabu.
Ngoja, kutokujua sio kwamba hana.
Tuache sasa wewe.
Hata mwanangu mimi amezaliwa ni Muislamu lakini bado hajui Uislamu.
Nafikiri
Okay,
hivi.
Wewe atakuwa si Muislamu.
kwamba mpaka hapo yeye Muhammad mpaka anaenda kule pangoni alikuwa haujui Uislamu.
Hajui.
Nasema hivi, kutokujua mwanzo alisema hana.
Tukubaliane hivi.
Na angekuwa peke yake angeishia hivyo hivyo hana.
Sikiliza hivi, sikiliza kidogo, sikiliza
Hiyo kweli.
Unaona?
hivi kidogo.
Ametusaidia kurekebisha kwamba anasaidia kurekebisha, lakini vizuri kwamba mpaka Muhammad anaenda kule pangoni alikuwa haujui Uislamu.
Mimi nakusaidia kurekebisha kwanza. Tutakuja huko. Tutakuja huko. Tutakuja huko. Ngoja amalize, ngoja kwanza.
Unaona, unajua ile kitu Mbogo anafanya.
Mimi ninachotaka sitaki kujibu.
Mbogo kidogo,
Katakata.
Ngoja kwanza.
kidogo.
Wewe unasoma vitabu afu mjibu kwa mkato. Mimi sitaki kujibu kwa mkato, nataka nijibu kwa maandiko.
Sawa, basi usimuulize.
Sawa, tuendelee.
Usimuulize.
Wewe maliza pointi yako na mimi nijibu.
Wewe ndio unaenda nikiongea, ukaongea nikiongea.
Tuendelee.
Wewe umeniuliza.
Sawa.
Na mimi nilinyamaza, mimi si ya kuuliza mimi.
Tuendelee.
Sikiliza, nafikiri tujifundishe katika njia ya kutaka kujifunza.
Sawa.
Ni ya kwamba katika Qur'ani inasema ya kwamba ulikuwa hujui kitabu wala imani.
Okay.
Alafu katika kizazi ambacho amezaliwa Mtume Muhammad, babu yake anaitwa Abdul Muttalib.
Ndio.
Abdul Muttalib alikuwa si Muislamu, ambaye ni babu yake Mtume Muhammad.
Okay. Ndio.
Alikuwa si Muislamu.
Sawa.
Muhammad ambaye ni mjukuu wake, wakati ambapo amezaliwa, huyu babu yake Mtume Muhammad ndiye amempa jina Muhammad.
Ndio.
Wakati amefikisha miaka 38 ndiye amehamia majabalini.
Okay.
Na wakati anafikisha miaka 40 ndio anadai kutokewa na malaika kama wanavyoamini Waislamu leo.
Okay. Okay, sawa.
Lakini Mtume Muhammad kutoka kwenye pango hakujua aliyemtokea kwa pango ni nani.
Ndio. Okay.
Alitoka akiwa na hofu.
Sawa.
Yule aliyemtolea hofu ni mke wake Hadija.
Okay.
Na Hadija akaenda kwa kasini yake anaitwa Waraka bin Nawfal.
Okay.
Huyu Waraka bin Nawfal hakuwa Muislamu.
Na hata huyo Hadija mwenyewe hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu.
Okay.
Hadija hakuwa Muislamu, Waraka hakuwa Muislamu.
Au watu walikuwa dini gani?
Hapa inasema Waraka alikuwa ni Mkristo.
Okay.
Waraka alikuwa ni Mkristo katika zama za jahilia.
Okay.
Kwa hivyo Waraka alikuwa Mkristo, anasema alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo huyu hakukuwa kafiri.
Okay.
Alikuwa muumini na alikuwa anatumia Injili, alikuwa anaandika Injili.
Sawa.
Sasa huyu kumaliza hapa, huyu ndiye Anus Namus. Waislamu wanasema ati alisemekana huyu ni Gabrieli. Lakini neno lile ambalo linapatikana kwenye vitabu ni kusema aliyemtokea Mtume Muhammad kwenye pango ni Namus. Katika hapo kutoka Muhammad kwenye pango sasa ndio amekuja kuutangaza Uislamu. Na katika historia bwana Simulizi ndipo anakuja kumsilimisha mkewe.
Okay.
Hadija anakuja kumsilimisha. Maana wakati ametoka akienda kwa pango kwake hakukuwa Muislamu. Wakati ametoka kwenye pango ndiye amekuja kumsilimisha nani? Mkewe. Tuko pamoja eh?
Yeye hapo alikuwa ameshasilimishwa.
Nani? Mtume Muhammad.
Ndiyo.
Mtume Muhammad hajasilimishwa na mtu. Yeye ametokewa kwenye pango akaambiwa ikra. Soma, soma. Akikuja sasa ndiye amekuja akijitangaza nabii wa Kiislamu.
Okay.
Kwa hivyo mimi mahali ambapo niko na hoja sasa, kwa sababu hii Qur'ani sasa tunayosomewa.
Okay.
Qur'ani yenye tunasomewa sasa, tunasomewa na aliyekuja kudai ya kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, alafu akaanza kusema wahai huu unatoka kwa Mungu. Unatarajia aandike Uislamu si dini ya Mungu?
Hawezi kuandika hivyo kwa sababu wakati ambapo anadai dini yake ni ya Mungu.
Pointi sasa ili tujibu.
Sawa.
Kwa hivyo mimi naenda kwenye pointi.
Usihubiri tu, yani ufike kwenye pointi alafu niachie.
Unajua umeongea hata ukihesabu ile muda umeongea mimi sijafikisha hata nusu.
Tuendelee kwanza Ndacha.
Sijafikisha hata nusu. Sasa bwana simulizi, mimi ile kitu ambaye nina siwezi kuamini ni katika historia.
Ndio.
Katika historia habari ya kuwa Ishmaeli na Ibrahimu ni Waarabu, Ushahidi huo hakuna.
Moja. Moja hiyo.
Lakini kwa mujibu ya Waislamu na Qur'ani, manabii wote walikuwa Waislamu.
Mbili hiyo.
Ambapo ushahidi kama huo katika vitabu vilivyotangulia hakuna. Kwa hivyo sasa mimi ninaposema ya kwamba Mtume Muhammad ndiye ameanzisha Uislamu, ni kwamba hata yule aliyemwambia kwamba aliyekutokea kwenye pango ni Namusi hakukuwa Muislamu kama yeye, alikuwa ni Mkristo.
Okay.
Kwa hivyo wakati Muhammad anapata utume, Wakristo wapo.
Okay.
Sasa naomba sasa atuthibitishie sasa katika hoja ambazo si kutoa aya kwenye Qur'ani. Mimi katika aya ya Qur'ani nitaichallenge.
Okay.
Nitaichallenge, siridhishwi na aya kwa sababu aya hiyo ni ya mwenye alianzisha Uislamu. Sasa unatarajia aseme ni ya shetani? Si atasema tu ni ya Mungu. Kwa hivyo sasa simulizi ukiongea ukituhoji ujue ya kwamba mimi si kila aya inatolewa kwenye Qur'ani asema Mungu Na challenge tu.
Challenge. Sawa.
Asante.
Tuendelee mbele sasa.
Kwanza kuna kitu nataka kijulikane.
Sawa.
Ndacha anaongea sana lakini pointi za msingi zote ni pointless kwa sababu nilipokuja katika sira kwanza ilikuwa naonyesha nyuma ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha watu wa zama hizo.
Ndio.
Kwanza itakiwa kwanza kama yeye angekuwa ni mjuzi kwenye hoja ile ile, uitakiwa umuulize, yani kwanza pointi ya msingi kule sisi baada ya kusoma kwamba Ismaili alikuwa akiwalingania watu dawa, yani ni wito wa kuwalingania kwenda kwenye dini ya Mwenyezi Mungu ya baba yake nani?
Ndio. Ndio.
Ibrahimu.
Ndio.
Sasa mimi nikaja kuthibitisha, uliniuliza swali kwamba Uislamu ndio nikaja, ulikuwepo, nikaja
Japokuwa ni katika hilo swali nimepata na swali lingine kwa sababu kitabu cha Waislamu ni Qur'ani, wao walikuwa wanatumia Qur'ani gani? Sawa, lakini unaweza kuendelea tu.
Sawa. Kwamba Uislamu sio kwamba unatumia Qur'ani gani. Utauliza hiyo utakujibu.
Sawa.
Ni kwamba kwa mujibu wa hapo, kwanza pointi ya msingi itakiwa hapo Ndacha ijibu kwenye swali lako. Kwanza itakiwa kumthibitisha Ibrahimu alikuwa dini gani? Kwa sababu mimi nimethibitisha kwamba Ismaili alikuwa akifuata dini ya Ibrahimu ambaye baba
huyu kasema ni Mwebrania.
Ebrania sio dini.
Okay.
Ebrania ina maana ya mhamaji.
Sawa.
Yaani leo kusema, yani mfano kama ukisema wakimbizi haina maana ni kabila au dini.
Sawa.
Kwa sababu Ibrahimu huyo ukisoma Biblia alikuwa ni mtu wa Uru Kaldayo. Uru Kaldayo ni kabila gani? Baadaye aje atuambia. Kama sio Waarabu baadaye Uru Kaldayo ni watu gani?
Ndio najibu ya
Uru Kaldayo ni Iraki. Atuambie kwamba Iraki ni kabila gani pale. Atakuja kutuambia baadaye. Kabla hujajibu, hiyo ni swali la baadaye.
Okay.
Lakini kitu cha msingi hapo unachotakiwa akijue.
Ndio.
Kwa mujibu wa mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kule tumeona kwenye sira kwamba Ibrahimu alikuwa Ismail alikuwa akifuata dini ya baba yake.
Ndio.
Kwa hiyo itakiwa kwanza atuambie Ibrahimu kwamba ni Mkristo ili tujue kwamba ube Ibrahimu sio nani? Sio Muislamu. Mfano Qur'ani
Ibrahim, kwa kusaidia wewe mwenye nafikiria Ibrahimu hawezi kuwa Mkristo sawa na Musa ambavyo hawezi kuwa Mkristo kwa sababu Wakristo wanamfuata Yesu.
Sasa dini gani?
Tuendelee mbele wewe labda Sawa.
367 Qur'an. 367.
Ndio tunaanzia hapo.
Sasa huyu anataka kukataa, anasema oh mimi sitaki haya. Sasa hutaki haya vitabu umekuja navyo vya nini? Wewe acha tusome haya. Wewe unaweza kukataa haya. Wewe tulia nikufundishe kwanza. Ukiwa peke yako ndio unaweza ukaongea uongo.
Sawa.
Unaona? Ibrahimu alikuwa dini gani? Hiyo ndio hoja ya msingi ili tujue kwamba hakuwa Muislamu. 367 Qur'an.
Ndio.
Inaanza inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu mtiifu na hakuwa katika washirikina.
Okay.
Tusome The Noble Quran aliyoidai sasa.
Okay. Hiyo hapo bado lakini hatujasema kwamba Ibrahimu alikuwa Mkristo, alikuwa mwongofu.
Ngoja tusome The Noble Quran hapa.
Sawa, tuendelee.
Yes, ameidai. Na mimi nimeileta ili hiyo hiyo imkaange, hiyo hiyo aliyoidai.
Sawa.
Sijui nikupe nyingine kama hii ya kusoma maana hii ni Imelaluka sana.
Sawa. Sawa. 367.
Ndio.
Inasema 67. Nitaanza matini.
Sawa.
Ndio original text. Sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Hanifan muslima.
Kwa sababu kuna vitu huwa anavikataa. Tunakuja kwenye matini ndio original. Twende kwenye tafsiri ya The Noble Quran. Abraham was neither a Jew nor a Christian, but he was a true Muslim, Hanifan Islamic monotheism, to worship none but Allah alone, and he was not al-mushrikun.
Okay, sawa.
Kwamba Ibrahim was neither Jew nor Christian. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, but he was a true Muslim.
Ndio.
He was a true Muslim. Kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu kweli.
Kweli, sawa kabisa.
Sasa huyu ili ionekane kwamba hakuwa na, atuambie dini yake dini gani? Kwa sababu kiniambia Mwebrania, Ebrania ni watu wanaohama. Ngoja kwanza, bado hujafikia muda wako.
Sawa sawa. Subiri Ndacha.
Acha pressure.
Okay.
Acha pressure, subiri hapa nikunyoshe.
Sawa.
Kwa mujibu wa maandiko, Ibrahimu alikuwa Muislamu na hii ni hoja.
Ndio. Ndio, tumeona hapo, tumeona.
Qur'ani inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali alikuwa ni Muislamu, tena Muislamu wa kweli.
Ndio. Sawa.
Na nimeamua kuja The Noble Quran ili nimkaange nayo.
Sawa.
Sasa hii ninamkaanga kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu wa kweli. Sasa ili ionekane kwamba Ibrahimu hakuwa Muislamu, atutajie dini yake ilikuwa dini gani?
Atatutajia dini yako.
Kwa sababu ukisema Ibrahimu alikuwa Mwebrania, Ibrania ni watu wanaohama. Kwa sababu
Mimi naona
Sawa.
subiri,
anajirudia tu.
Ngoja, ngoja.
subiri, subiri, subiri kwanza.
Ngoja, ngoja kwanza Ndacha.
Subiri nimalize, acha pressure. Ngoja nimalize.
Natamani tuvuke hapo kwa sababu tumeshathibitisha hiyo.
Tutavuka hapo, tutavuka hapo.
Tuendelee mbele.
Tutavuka hapo, tutavuka hapo. Tunakuja kwenye neno Mwebrania.
Okay.
Hata Musa aliitwa Mwebrania.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa dini yake Mwebrania au ilikuwa kabila Mwebrania. Kwa hiyo Mwebrania ni mtu aliyehama.
Sawa.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Uru Kaldayo. Uru Kaldayo ni Ukurdi, wa Kurdi. Sasa tuambiwe Wakurdi sio Waarabu.
Hapo ndio tunathibitisha Uarabu wake.
Ehe, sasa kwa mujibu wa hapo, kwa mujibu wa Biblia, Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Uru Kaldayo, ambao sasa hivi ndio Wakurdi wako Iraki.
Sawa. Okay.
Sasa tuambie Iraki pale wapo wa Makonde ndio waseme hao Wakikuyu kama yeye.
Okay.
Kwa mujibu wa hapo, taja Ibrania sio dini. Ibrania sio kabila, Ibrania ni jina la tukio.
Wanaohamahama kama watu waitwe wafugaji.
Wanaohama ndio wanaitwa Waebrania. Ehe, kwa hiyo hata Musa aliitwa Mwebrania kwa mujibu wa Biblia, akikataa na mpa haya. Kwa hiyo hoja ya msingi kwenye Ibrania hayo sio sehemu ya kujifichia.
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi nimethibitisha Ibrahimu alikuwa Muislamu.
Mwarabu, alikuwa Mwarabu. Cha kwanza Mwarabu kwenye Qur'ani hapo imesema Muislamu.
Muislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa ushahidi wa mafundisho, Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu, alikuwa Muislamu. Sasa ili asiwe Muislamu alikuwa dini gani? Ndio nitakwenda sasa.
Sawa. Sasa hapo hapo nataka kwanza tumalizane na hapo hapo.
Sawa, maliza.
Kwa sababu kwa Ndacha kwanza nitakapoenda Ndacha jiandae na kuja kukuuliza swali.
Wewe njoo, njoo. Sawa.
Dini za manabii wengine zilikuwa ni dini tuseme mpaka Yesu mwenyewe dini yake ni dini gani hao manabii wote? Hilo jiandae, utakuja utujibu afu tuambie kwamba dini ilikuwaje kwaje ziwe dini. Sasa tuje hapo, Waislamu duniani kote tunajua kabisa kwamba wanatumiaga Qur'ani.
Sawa.
Qur'ani ilishushwa kwa Mtume Muhammad ikaletwa kwa watu.
Naam.
Mtume mwenyewe ndo alitoka kule akaja kusema nimeshushiwa na haya maneno ndo naambiwa mimi.
Naam.
Na hapo yeye ina maana hata hayo maneno ya kwamba Ibrahim alikuwa Muislamu ameambiwa na Mwenyezi Mungu, sio kayatunga yeye.
Sawa.
Yeye mwenyewe alikuwa hajui, ila ameambiwa kwa miaka yote hiyo mpaka anafikisha miaka 39 alikuwa hajui, kaambiwa hapo. Sasa hao Waislamu walikuwa wanatumia mwongozo gani? Walikuwa wanatumia Qur'ani gani? Kwa sababu Qur'ani ndio kitabu chenyewe kitukufu cha Waislamu. Waislamu wote wanatumia Qur'ani au wenyewe ambao wa kabla ya Mtume. Hii Qur'ani ambayo ndio imeletwa na Mtume, wao walikuwa wanatumia Qur'ani gani?
Usiseme wanatumia Qur'ani gani?
Okay.
Yaani hilo swali ni bovu. Kwanza msingi wake wa swali ni bovu kwa sababu Qur'ani ni kitabu alichoshushiwa Nabii Muhammad.
Basi mwongozo wa Waislamu walikuwa na mwongozo gani? Tuendelee.
Nyuma ya hapo mwongozo wa vitabu ulikuwa ni Taurati, Zaburi na Injili na vitabu vingine vya manabii.
Okay.
Kwa hiyo unaposema walikuwa wanatumia Qur'ani gani sio swali.
Okay.
Kwa hiyo swali walikuwa wanatumia vitabu gani? Sio walikuwa wanatumia
Mwongozo, walikuwa na mwongozo gani wa Kiislamu?
mwongozo, walikuwa wakitumia Taurati, Zaburi na Injili.
Kwamba kwenye Torati, Zaburi na Injili kuna mwongozo ambao unawaongoza Waislamu.
Ndio vitabu vya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa vitabu vya Mwenyezi Mungu ni Taurati, Zaburi na Injili.
Hivyo vitabu vipo kwa leo, yani kwa mfano kwa leo hii, hivyo vitabu ambavyo ni Torati, tuseme Zaburi na Injili vipo kwa leo, Waislamu mnakubali kwamba ndio mwongozo wa Waislamu?
Swali lako bado halijakaa vizuri.
Vinawaongoza Waislamu hivyo vitabu
Nasema hivi, kwanza kila mtume ametumwa kwa zama zake tofauti.
kabisa?
Mfano, kwa sababu kuna vitu nataka mvirekebishe visije vikasahaulika.
Ndio. Sawa.
Kwa mfano jana, nataka hapa nipite moja kwa moja kwa sababu ndio vikasahaulika, akaanzisha vitu vingine tukasahaulisha watu vilivyokuwepo.
Ndio. Hapo tunaenda kwanza kwenye kumoja dini.
Ehe, kwanza nataka nifute uongo wa Ndacha kwanza. Naenda kwenye surati Yusuf. Nadhani una kumbukumbu kwamba jana kuna hoja ilizungumzwa. Akanukuu sura ya 12 aya ya 19 na 20 hapa kwamba alizungumzia kisa cha nani, cha Yusufu. Nadhani unakumbuka na imerekodiwa.
Ndio. Yusufu alivyouzwa kwenda Misri utumwani.
Ehe.
Watu waka
Na ikaja hoja kwamba kuuzana kulikuwepo kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Tusome ndio kilichoandikwa. Nataka kwanza nifute uongo wa Ndacha hapa hapa kwanza.
Sawa.
Na nitaomba nisome hapo na wewe usome.
Watu walikuwa wanasingizia kwamba utumwa umeanzishwa na Uislamu, kwamba dini ya Kiislamu ndio inaleta biashara ya utumwa, wakati utumwa ulikuwepo kabla ya Uislamu, lakini Uislamu kumbe ulikuwepo miaka yote tangu Adamu. Twende.
Sawa. Kwa hiyo kwanza kwa mujibu wa maneno ya Ndacha na wewe umerekodi kwamba sawa, kwamba kwa mujibu, na kwanza nataka nionyeshe kwamba alisema uongo ambao haujaandikwa hapa.
Nimerekodi ndio. Na hata yeye mwenyewe anaweza kathibitisha hata hapa. Sawa, tuendelee basi. Sawa.
Narudia. Nasema unaona kuuzana kulikuwako zamani zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja nini? Alisema kabla ya kuja nini?
Kabla ya Uislamu.
Kabla ya Uislamu. Sasa sikiliza kilichoandikwa.
Sawa.
Anasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad.
Sawa.
Hapa sio kabla ya kuja Uislamu. Sikiliza alichopotoa hapa, na maana akiwa peke yake anadanganya.
Sawa. Mimi nilikubali kwa sababu nilikuwa najua kwamba Uislamu umeletwa na Mtume Muhammad.
Ulikubali, lakini sicho kilichoandikwa alichokisoma.
Okay, tuendelee.
Sema ulikuwa hukijui alichokisoma.
Sawa.
Na kirudia, na nataka watazamaji waone Ndacha alivyoongea uongo.
Ndio.
Inasema hivi: unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja Nabii Muhammad, halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Unaona kilichopo hapo?
Ndio.
Ye alichokibadilisha, kwa sababu kibadilisha unabadilisha maana.
Okay.
Alichoking'ang'ania jana anasema kwamba unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja nabii, kabla ya kuja Uislamu. Yeye kuja Nabii Muhammad kaweka kuja Uislamu.
Sawa.
Kaongopa hapo. Na leo athibitishe kwamba aliongopa. Kwamba aliposoma sicho.
Ngoja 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 kwanza.
Ehe.
Hiyo sentensi imekamilika kabisa.
Kwamba
Kuuzana, yani ule utumwa ulikuwepo miaka mingi kabla ya kuja Mtume Muhammad, lakini watu kwa sababu sasa hiyo nani hii haya maelezo yaliyowekwa hapa kwamba huyu anayeongea hapa ana mind kwamba anajua kabisa kwamba sisi tunajua kwamba Uislamu umeletwa Mtume, ndio maana twende kwenye neno lenyewe lilivyoandikwa kwa juu, kwa sababu hii haya si maelezo tu, maneno yake yameandikwa hapo juu.
sawa. Ehe. Ndio. Ngoja kwanza usiongeze, ngoja kwanza usiongeze kilicho ambacho hakijaandikwa. Kwanza sawa. Twende kwenye aya.
Soma.
Inasema aya 19, ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Ndio.
Wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamuona mtoto akasema, e, furaha njema, huyu hapa kijana mwanaume. Na anasema yeye na mwenziwe walikuwa kisimani hapo, wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyo ni bidhaa walioinunua, na Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu akijua waliokuwa wakiyafanya, wakaenda naye Misri. Ndio hapo alipopasoma jana.
Okay, sawa. Hapo hao watu walikuwa wanawanunua watu. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Hao waliofanya hiyo biashara ya utumwa hapo ni Waislamu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna kitu unataka usikipoteze kwa sababu hiki nimekikumbuka.
Sikipoteze, sikipoteze.
Ngoja kwanza, kabla sijaanza. Ngoja kwanza nitajibu. Ngoja kwanza, kuna kitu nataka nikiweke wazi. Huyo anakimbilia kwa sababu afiche kosa lile.
Tayari tumesharudia hii kwenye hii sentensi, watu imerekodiwa na Ndacha amesikia kwamba yeye alisema walikuwa wanauza kabla ya Uislamu haujaanza, wakati hapa ni Nabii Muhammad.
Ngoja kwanza. Ili tuicho, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na hapa imeandikwa kabla ya nabii. Kwanza tumekubaliana hilo.
Tumekubaliana hapo, sio?
Aliyosema sio.
Haya, sasa sawa hapo.
Kama sio sawa tu uliza swali.
Hao waliokuwa wanafanya hii biashara hapo ni Waislamu?
Sio Waislamu.
Kwa hiyo walikuwa na dini gani hao?
Hawakutajwa kwamba wana dini gani kwa sababu hawa ni wapita njia.
Na hapo anakwambia hao watu alivyokuja Mtume Muhammad, maana yake ndio Uislamu ulikuja. Kumaanisha hiyo.
Uislamu ulikuwepo kabla.
Hii msingi wa haya maandiko yote mpaka anakuja kufafanua hapa anamaanisha nini? Basi tufafanulie tu maana ya hayo maneno.
Maana ni hii. Maana haya maneno, hiki ni kisa cha Yusufu baada ya kuuzwa wapita njia, na ilikuwa ni fitina ambao ndugu zake, ukisoma kisa kizima, walimfanyia, wakaamua.
Kuuzwa. Ndio. Walimfanyia. Ambao walikuwa dini, ambao hatujui dini zao. Hapo si kwa hapo.
Ndugu walikuwa ni Waislamu.
Kwa hiyo hawa walikuwa Waislamu.
Nasema hivi, ndugu walikuwa ni Waislamu, ndugu wa wale kina Benjamin sijui nani, wale walikuwa ni Waislamu, lakini hawa hawakuuza kwa maana ya dini hapo.
Ndio. Okay. Lakini
Wao ni watoto wa Nabii Yakobo, sawa, na Yakobo alikuwa Muislamu, ila ndugu wa hapo, kilichozungumziwa hapa, sherehe iliyozungumziwa, kwanza watu wamesema Uislamu ndio ulioleta nini?
ndio. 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 Utumwa.
Utumwa.
Kumbe
Kumbe Uislamu sio uleta utumwa. Utumwa watu walikuwa wanauzana wenyewe tangu zamani.
Tangu zamani kabla ya Nabii Muhammad, si ndio? Kabla ya Uislamu. Yaani hapo inachomaanisha kwamba hapa si katika kuusafisha Uislamu kwamba sio uliokuwa unafanya hiyo biashara kwa sababu biashara ilikuwepo kabla ya Uislamu.
Yaani maana ya hivi ni kwamba watu walikuja kusingizia Uislamu zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu walikuwa wakiuzana.
Haimaanishi hivyo. Ndio. Ndio. Okay.
Unaona, wakasingizia kwamba Uislamu labda ndio sheria imewekwa, kwamba Uislamu ndio ulileta hoja ya kuuzana, lakini watu tangu zamani huko.
Ndio.
Huyu alikuwa mwandishi hapa anarejea kwamba watu hata huko zamani walikuwa wanauzana tu.
Anaposema tangu zamani si anamaanisha kwamba zamani kabla ya hata ya Uislamu haukuwepo, wao walikuwa wanauzana, hamaanishi hivyo.
Nasema hivi, anachomaanisha hapa kabla ya kuja Muhammad. Ukisema kabla ya kuja Uislamu, maana yake unakusudia alichosema yeye jana. Ila kwa mujibu wa kilichoandikwa hapa, kabla ya kuja Muhammad ndio kilichokusudiwa. Kwa hiyo kabla ya kuja Muhammad watu walikuwa wanauzana, kwa sababu kwamba Muhammad ndio amekuja kwenye Uislamu akaja akaanzisha kuuzana watu, ndio hoja iliyozungumzwa hapa.
Maana yake sawa, kabla ya kuja Muhammad kulikuwa kuna Uislamu. Waislamu walikuwa wanauzana, walikuwa wanafanyishana biashara ya utumwa kabla ya Mtume Muhammad.
Nasema hivi, hapa haisemi kwamba Waislamu walikuwa wanauzana, ila haya ni madai ambayo yanajibiwa na mwandishi, kwa sababu kuna watu wametangaza Uislamu ni dini ya upanga, Uislamu ni dini ya kuuzana, utumwa utumwa.
Wao walikuwa wanafanyishana kabla ya Mtume. Okay. Okay.
Ndio maana wakazungumza kwamba Waarabu ndio wenye biashara ya kuuza watumwa, kwa maana wakawa wanasibishwa kuwa ni Waislamu.
Utumwa. Ndio.
Kwa hiyo hoja ya kuuzana haimo katika Uislamu,
Kwa sababu ilikuwepo.
ilikuwepo hata kabla ya kuja Muhammad, sio kabla ya kuja Uislamu, kabla ya kuja Muhammad. Lakini huko nyuma manabii waliopita huko kote, hata ukija ndani ya Biblia hapo maandiko yanaonekana watu wanauza watumwa na Biblia inaruhusu kuuza watumwa. Kwa hiyo sionekane kwamba Uislamu ndio umesababisha kuleta utumwa, kwa sababu walikuwepo watu hata wasio na dini tangu zamani huko wanauzana.
Sijui, lakini kama watazamaji hapa wanaelewa wanaweza kuwa wanaelewa, lakini kwa mimi ambaye naelewa kwa kawaida kwa haya maelezo yalikuwa ni katika kuelezea kwamba bwana huyu mtu labda umemkuta hapa, huyu mtoto mnasema anavuta bangi kwa sababu amekuja huyu mtu, mbona yeye alikuwa anavuta kabla hata huyu mtu hajaja?
Ndio maana yake.
Sawa. Hapo lengo ni kuusafisha dini kwamba Uislamu sio ulioleta utumwa, kwa sababu mbona wenyewe umechelewa kabla hata utumwa, yani utumwa umeanza kabla ya Uislamu.
Neno kuchelewa hapo halipo.
Nini?
Sawa, lakini hapa tukubaliane kwamba utumwa, yani biashara ya utumwa imeanza kabla ya Uislamu.
Kabla ya Muhammad, ngoja kwanza. Kilicho kabla ya kuja neno kabla, labda nirudie.
Ni kabla ya Muhammad hapo ilivyoandikwa.
Ni kabla ya Muhammad. Sasa uliza swali linaloendana na kilichoandikwa. Huyu alipotosha jana.
Sasa mwenyekiti, bwana simulizi.
Na sawa. Ndio. Sasa hivi sasa mwalimu nakuacha kwanza
Mimi nataka
Wewe nendo kwa
kwanza kwa hii hoja alafu atupe na majibu mengine.
sawa.
kwanza hapa hapa.
Ndio.
Ni Qur'an 12 mstari wa 19.
Ndio.
Na hii yake ni 12 mstari wa 19.
Ndio.
Nataka nisome
Soma.
Ndio. Hii Qur'an gani?
na ninaomba uangalie. Hii ni Qur'ani tafsiri ya Farsi.
Sawa.
Hii.
Soma.
Anasema hivi, unaona kuuzana. Naomba uangalie sana bwana simulizi.
Soma.
Ndio.
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Ndio.
Halafu wakausigizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Umeona? Na mimi niliona ni kitu sahihi kwamba watu wanaisingizia dini.
Kuna kitu ambaye mimi nimeongeza hapo.
Hapa Mbogo nafikiri hajaongeza.
Wewe mwenyewe tusomee.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tusomee wewe.
Maliza kwanza au unanipa nijibu kabisa?
Kwa hili tu, kwa hili.
Nataka usome tu, sitaki ujumbe.
Mimi
Nisomee.
Usome mwenyewe, usome mwenyewe.
nakusomea. Na najibu hiyo hoja wala ina shida.
Soma mwenyewe na hii haya maandishi sio ya Ndacha, ni ya Farisi, si ndio?
Nasoma. Ngoja kwanza.
Ni ya Farisi si yangu.
Sawa, sawa, ngoja tusome.
Hebu isome.
Ngoja tusome. Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu akausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Lete hoja sasa.
Hayo maneno, yani sasa hapa ngoja na mimi mwenyewe nawafutia hapo. Namtetea Ndacha kwamba sio maneno yake, ni maneno ya Farisi. Tuikatae Qur'ani? Yani maneno Ndacha yeye sio yeye aliyesema. Sisi tufanye, tumekutana sisi wawili tu. Tumkatae Farisi kwamba ni muongo.
Farisi sio mwongo. Twende kwenye hoja.
Tuikatae hii Qur'ani hapa ni uongo.
Ngoja kwanza. Twende kwenye hoja. Hii sio haya. Tumesoma maelezo.
Hapa ngoja Mbogo.
Sawa? Tumesoma maelezo.
Hapa kumbuka tunataka eza tuseme Ndacha ni muongo au tuseme Ndacha ni mkweli kwa kile alichokisema jana. Yeye alisoma Qur'ani na Qur'ani imesema hivi.
Hakusoma Qur'ani, amesoma ufafanuzi.
Alisoma ufafanuzi wa Farisi ambayo sio maneno ya Ndacha. Tunakubali kwamba haya sio maneno.
Ngoja kwanza. Kwa mujibu wa rekodi ya jana na hata alivyokuwa anarudia maneno yake, anasema Qur'ani imesema kwamba Waislamu kuuzana kulianza kabla ya miaka, wanasema kabla ya kuja Uislamu.
Ndio. Ndio.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Na hata hapa wewe ulipokuwa unarudia, si hiyo ni ufafanuzi ule ule.
Ngoja kwanza. Sawa sawa, ngoja kwanza.
Ndio.
Kwa mujibu alivyokuwa ananukuu jana, Anasema Qur'ani imesema.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa Qur'ani sio imesema. Akisoma ngoja kwanza.
Bwana Simulizi.
Ngoja Ndacha usinijibu Ndacha. Ndacha usinijibu. Nataka hapa hapa. Na sisi tumerudia haya na haya maneno sio Qur'ani.
Tumerudia, sawa. Haya maneno sio Qur'ani, haya ni maelezo.
Na haya hatuko huku sio Qur'ani.
Yote ni maelezo, sio haya ya Qur'ani.
Lakini basi tusimsingizie Ndacha kwa hilo, kwa sababu na sisi hapa tumerudia karibu mara 10.
Tukubaliane kwamba hata yeye alivyokuwa anarudia kwamba Qur'ani imesema, inabidi afute.
Na wewe hapo utafuta kwamba Qur'ani haijasema.
Sijasema Qur'ani imesema hapa. Hapa ni maelezo, sijasema Qur'ani imesema hapa. Hata mimi sijasema Qur'ani imesema.
Maelezo ya nini?
Haya ni maelezo, ndio maana nikasema mwandishi alichozungumza.
Ya.
Ni maelezo ya nani?
Haya ni maelezo ya Sheikh Abdalla Fassi, sio Qur'ani imesema.
Kwa hiyo tumkatae.
Hatumkatai.
Maneno yake tuyakatae.
Nilichokataa, yeye amekataa, yeye alichozungumza maneno haya akasemaje? Qur'ani imesema nani kuuzana kulikuwepo kabla ya kuja Uislamu. Qur'ani imesema. Sasa alichosoma sio Qur'ani ilisema, huku alichosoma ni maelezo.
Lakini basi sio tumsafishe Ndacha kwamba sio maneno yake yeye, ni ya Falsafa.
Sawa, ukasoma maelezo lakini sio Qur'ani.
Alikuwa amesema niombe msamaha. Kwanza kitu ya kwanza mwenyekiti alikuwa amesema ngoja kidogo Mbogo.
Sawa, sawa.
Kwanza wewe sema ya kwamba Dasha hataomba msamaha tena kilicho alichosema. Ngoja kidogo.
Siwezi kusema maneno hayo.
Kake ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ili useme maneno, niseme maneno hayo.
Sasa shida ya Mbogo ni kukosa kunisikiliza na mimi nanyamaza namsikiliza.
Maliza, maliza. Maliza. Maliza.
Mbogo bwana Simulizi alikuja na maelezo na akayasoma.
Ndio.
Sawa.
Na hapa aliponisomea hata mimi niliona wewe ni muongo kwa sababu na nilikuwa nakufuatia sasa hivi uniombe msamaha.
Alipoyasoma uliona hata mimi kweli nilikuwa nimesema kitu ambayo sasa na ulikuwa unataka nisome uniombe msamaha.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa amesoma hiyo maelezo na akasema hivi, maelezo haya inasema watu wanadai ya kwamba watu walikuwa wanauzwa mpaka Muhammad alipokuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuwa anasema si dini ni Muhammad.
Ndio.
Alikuwa amesimamia hapo.
Na yeye alikuwa anasoma, sio maneno yake mdomoni.
Na alikuwa anasoma hiyo maelezo hiyo hiyo hiyo.
Sawa.
Sasa wakati maelezo hayo hayo yamekuja akasema dini. Sasa ndio akaanza kusema hii si Qurani, hii ni maelezo. Lakini kama haigesema hayo kwamba kabla ya dini, mimi sijui nikikanyaga wapi.
Hayo ungekuwa umetunga wewe.
Wacha kutunga. Sijui ningekuwa na kanyaga pande gani saa hii. Ni vile tu sasa hivi amekuwa na kigugumizi kwa sababu umeshakuwa na kigugumizi.
Sina kigugumizi.
Kwa sababu gani?
Sawa, ngoja sasa, ngoja nauliza mwenyewe. Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi nimesoma hapa na ningeomba umuhoji miaka 4000 hii, kwa sababu hatuwezi kumdunisha shehe kama huyu ametafsiri Qur'ani. Huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu, hawezi kufanana na Mbogo. Kwa hivyo hatuwezi kumdunisha
Twende.
Twende kwenye maelezo, ngoja.
hapa. Naam, naam.
Tunaanza. Haya maelezo hapa shehe wangu nakubaliana nayo. Kwanza ya hapa, haya maelezo sio unayakubali au yanakataa?
Ngoja kwanza, haya ni maelezo ya ufafanuzi. Mimi nayakubali, siyakatai.
Haya huku ya kwamba kabla ya kuja dini ya Kiislamu, miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu unayakubali?
Hata hayo nayakubali, siyakatai. Nasema hata haya maelezo yaliyowekwa huku nayakubali, ila sio aya.
Yasomwe.
Ngoja kwanza.
Basi
Mimi narudia, leta nirudie ili uone kama sawa.
yarudia alafu nielezee wewe.
Alafu ni hoja hapo hapo wanasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu akausingizia Uislamu ndio ulikuja na kuuza watu. Hoji swali.
Nakuuliza sasa swali langu. Kwa miaka 4000 ambayo Uislamu haukuwepo, ilikuwepo dini gani? Na kwa sababu manabii wote tunaozungumzia mpaka anakuja mtume, manake manabii wote walikuwa wanapita. Hiyo sasa ndio itakuwa dini ya hao manabii.
Hapa haikusema kwamba Uislamu haukuwepo, kwa sababu hii maelezo kama ingeonyesha nyuma hakukuwa na Uislamu isingesema maneno haya, ila ingesema hivi kabla ya Uislamu aliyouanzisha Nabii Muhammad. Kwa hiyo hapa sio kaanzisha, na ndio maana jana mwenyewe, ngoja kwanza nasoma tena, nasema hivi: unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu akausingizia Uislamu.
Basi nisomee tena hayo maelezo alafu. Ndio.
Sasa hapa kwa mujibu wa haya maelezo yaliyopo hapa ni kwamba bado hayaonyeshi kwamba nyuma ya hapo Uislamu haukuwepo, kwa sababu ingesema aliyoanza.
Ndio.
Ndio maana mwanzo ulivyoanza kauli yangu ya kwanza kabla hatujaja huko nikasema hakuna sehemu Nabii Muhammad kaanzisha Uislamu, na ndio maana nikasema alinukuu kitabu cha Biblia kwenye maelezo ya neno Uislamu kwamba ni dini ya Mtume Mwarabu aliyeanzisha Uislamu, na ndio maana nilizungumza kauli kabla, ndio ilikuwa mantiki yangu. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kabla ya kuja Uislamu aliyokuja nao Nabii Uislamu, kabla ya dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, haina maana kuja nayo ndio kaanzisha.
Okay.
Kwa hiyo bado Uislamu ulikuwepo, na ndio maana tumethibitisha kwa Nabii Ibrahimu. Kwa hiyo bado haya maelezo hayapingi aya.
Sasa ile kitu hatujibu. Haya, Hakuanzisha.
Auliza hapo. Hakuanzisha, ndio.
Alikuja nao baada ya miaka elfu ngapi?
Ndio alikuja nao.
4000.
Sasa miaka 4000 kabla Muhammad ya kuja naye walikuwa na dini gani?
Vizuri.
Ndio maana mimi naona kama nashindwa Kiswahili hapa.
Haya sasa najibu hilo.
Kwa sababu miaka 4000
Kabla miaka 4000 kabla ya dini ya Kiislamu ambayo alikuja nayo Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad
Kabla ya dini, kabla ya dini.
Sawa.
Kabla ya dini.
Vizuri kabisa. Kwa mujibu wa Uislamu, na ndio maana tulianzia kwenye sira kwamba ilipita muda mrefu sana.
Ndio.
Miaka ngapi?
Ngoja kwanza, Pale hawakuandika umri wa miaka. Ngoja kwanza. Hawakuandika miaka pale. Kwa mujibu wa Uislamu, kwamba kwa mujibu wa watu hivyo soma kitabu cha sira ambacho na wewe ulikuwa unacho. Ukurasa wa 37 nawakumbusha watu. Tumesoma pale inaonyesha kwamba watu walikuwa wakifuata wito wa Nabii Ismaili, wa Ismaili ambao alikuwa Ismaili akimfuata dini ya baba yake ambaye ni nani? Ni Ibrahimu. Sawa eh? Kwa hiyo tukaitafuta dini ya Ibrahimu, na ndio maana nikatoa Qur'ani sura ya 3 ya 67 kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali alikuwa Muislamu mwongofu, tena Muislamu wa kweli. Tukasoma The Noble Quran ambao ndo aling'ang'ania jana. Na nataka na leo aitumie. Kwa hiyo kwa mujibu wa hapo tumethibitisha kwamba Uislamu ulikuwepo. Kwa hiyo maelezo ya hapa nayarudia tena, hiyo asije akasema nayaogopa. Nayarudia ya maelezo.
Ndio.
Inasema hivi, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hiyo kabla ya Nabii Muhammad kuja na dini ya Kiislamu,
Kabla ya dini tuseme. Kabla ya dini ya Kiislamu Nabii Muhammad, kabla ya dini.
aliyokuja nayo nani?
Kumbuka hapo sio kabla ya
Nazungumza aya kwanza.
Ilikuwa haijachanganyika.
Sawa.
Naomba kwanza, mimi sijafilisika bado.
Tuendelee.
Ila huyu kashafilisika. Sikiliza maelezo yaliyopo. Nasoma aya ya kwanza. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hizi aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa kweli. Basi hadithi gani watakayoiamini baada ya kupuuza hadithi ya Mwenyezi Mungu na aya zake? Kwanza hii ni aya nimesoma.
Sawa.
Nakuja kwenye maelezo ya shehe mwenyewe.
Sawa.
Maelezo ya shehe anasema basi ni hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa maneno ya mtu mwingine. Sikiliza kwanza. Tukija kwenye hoja ya aya, maelezo ya mtu yanaweza yakaachwa.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, na ndio maana tukija kwa mujibu wa aya, maelezo ya mtu yanaweza yakaachwa.
Sawa.
Na ndio maana huyu mwenyewe aliyeandika hayo maelezo ametuthibitishia, anasema basi ni hatari kubwa kabisa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufuata maneno ya mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza maneno ya mtu hayana nafasi. Yakiwa ni maelezo manake ni ya mtu, ikiwa ni aya maneno ya Mungu. Na ndio maana mwanzo nimemuonya, alisema aya, kusoma aya alikuwa anataka akatae aya tubaki kwenye maelezo. Sasa mwenye maelezo yake aliyoyatoa asema ni hatari kubwa kuyaacha maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufuata maneno ya mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo kama maneno ya mtu mwingine atakuwa yameenda tofauti, inaweza akaleta maana tofauti. Sasa kwa mujibu ya kuona hii hatari iliyopo ili kuizingatia ni kwamba mimi nimethibitisha kabla ya kuja Nabii Muhammad, nikaja kwenye sira, kwa sababu tulisema labda Uislamu umetajwa ndani ya Qur'an. Lakini kwa mujibu wa sira tumeona sira inaonyesha kwamba Ismaili alikuwa akiwaita watu, watu walikuwa wakielekea dini, wito, dawa, dini ya baba yake Ibrahimu. Tukaitafuta dini ya Ibrahimu dini gani? Ndio swali ambalo huu hujamuuliza bado, mimi nishalijibu.
Bado. Sawa.
Kwa hiyo tukakuta dini ya Uislamu.
Hiyo sira ni maneno ya nani? Hapa imesema maneno ya watu ni hatari sana.
Haya ni maneno ya huyu aliyeandika huyu.
Sira ni ya
Sira ni historia ya Nabii Muhammad na nyuma ya Nabii Muhammad.
Imeandikwa na nani?
ambayo inaandikwa na nani?
Hayo ni maelezo ambayo mtume ndio anayafundisha, ambao ni nje ya Qur'an. Kwa hiyo ndio inakuja historia. Ndio tunapozungumzia kuzaliwa kwa Nabii Muhammad, hiyo ni sira. Sawa eh? Kwa hiyo ni maelezo ambayo yanakuja nje ya maelezo ya historia.
Unajua
Ngoja Ndacha.
Ngoja kwanza, kabla unajua, ngoja kwanza.
Kwanza mwenyewe nataka unijibu kwanza maswali yangu.
Ngoja, kuna maswali asije akayasahau na usiyasahaulishe.
Ndio.
Kwa mujibu wa hapo mimi nishaweka hoja kwamba kabla ya kuja Nabii Muhammad bado Uislamu ulikuwepo, na nikathibitisha kwa Nabii Ibrahimu.
Ndio.
Na sio Ibrahimu tu, mpaka Yesu na wanafunzi wake.
Kwa sababu kwa hili andiko lilo nisomea hapa, nasema hivi, aidha tuamue, kwa sababu kuna watazamaji hapo wanatazama, wengine wanajifunza, tuamue haya maelezo tusiyafate, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliandika haya maelezo, anasema kwamba ni hatari kuyafata.
Na katoa maelezo.
Kwa hiyo haya maelezo hapa ni uongo. Huyu nani Farisia alitudanganya.
Anasema hivi, maelezo kwa mujibu wa maelezo yake tunaweza tukayaacha tukaenda.
Tunaweza tukayaacha tu.
Ndio maana aya ikawa inasema, nikaanza na aya kwamba hizi aya za Mwenyezi Mungu tunazo kusomea kwa kweli, basi hadithi gani watakaoiamini badala ya kupuuza hadithi ya Mwenyezi Mungu na aya zake? Ndio maana mimi nikabezi sana kwenye aya ili maelezo, kwamba maelezo mtu anaweza akatoa maelezo yakawa akaenda tofauti na anaweza mtu kutokuelewa akapotosha maana yake. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kwa mujibu wa aya Ibrahimu alikuwa Muislamu, sio Ibrahimu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu kwa mujibu. Na ndio maana leo tumekuja The Noble Quran ili pale kama kuna kipengele jana hajakitoa akitoe, alafu mimi tufundishe humo. Kwa hiyo nimethibitisha kwa mujibu wa The Noble Quran. Labda nithibitishe na Yesu mwenyewe. Maana jana alisema Kwamba wanafunzi wa Yesu na Yesu dini yao ya Kikristo, akanukuu neno manaswara, nadhani alinukuu hiyo. Tutakuja huko baadaye, lakini kwanza nataka ajibu lile swali, Ibrahimu alikuwa dini gani, ili huyu Muhammad asiwe mila ya Nabii Ibrahimu. Kwanza Ibrahimu alikuwa dini gani?
Sawa, kwanza.